Hashtag simu yangu. Hii ni video tena nyingine katika kipindi chenu cha hashtag simu yangu. Katika video hii ya leo tunapenda kuongelea vitu vinavyotokea yani usipotumia line yako muda mrefu. Kwa hiyo ningependa kuongea na wewe kidogo, alafu nikuelezee zaidi juu ya vitu kama hivi ujue. Kwa kama ni mara kwa kwanza kufika hapa hashtag simu yangu, naomba usichelewe, subscribe kwenye hashtag simu yangu, yani fasta hapo chini, lakini pia umeweze hiyo kengele ili ikitoka video mpya usiwe nyuma kupata product kama hizi. Bila kupoteza muda tuingie kwenye video yenyewe. Kwa hiyo wewe kama Mtanzania, Mkenya, najua kwa line nyingi za Afrika, I think this is, yani hiki kitu kinatokea sana Afrika. Ukiwa hujatumia line yako muda mrefu, kwamba umekaa miezi kadhaa hujaitumia, kuna period mbili. Kwa hiyo tunaita, napenda kuziita mimi, sijui huko Airtel au mitandao ya simu wanazihitaji, huko Airtel, Tigo, Halotel, Safaricom wanazihitaji, lakini mimi ningependa kuziita tu period mbili. Kwanza kuna dormant period na shutdown au exchange, shutdown na exchange period. Au kwa dormant period au kipindi cha kukaa bila kazi ni kipindi kama cha miezi 3 ambacho line yako ikikaa miezi 3 haijatumika, first thing they do au kitu cha kwanza wanafanya ni wana shutdown, inafungiwa. Hiko kitu cha kwanza. Lakini hapo ukirudi simu yako, line yako unaweza ukaipata baada ya hiyo miezi 3 ya kwanza au 4, inategemea na kampuni ya line. Kwa baada ya hiko kipindi ndo line yako yani inakuwa shutdown. Kwa hiyo tukitoka hapo tukija kwenye dormant au exchange period, kipindi hiki waga ni miezi 2 au ya miezi 2 ndo normally. Kwa after 2 months bila kutumia line yako, kishapita ile miezi 3 4 ya kwanza, inakuja miezi 2 mingine, line yako wanachokifanya ni kwamba wanaichukua sasa, wanai disconnect line na ile namba yako ya simu, line inarudishwa tena sokoni. That means anyone anywhere in the same country can buy a line au a SIM card with your number. Yaani mtu yote Tanzania anaweza kanunua line nyingine yenye namba ile ile ya kwako uliokuwa unaitumia. Kwa nini? Kusave cost na vitu kama hivyo, ili watu wasiende kuendelea kutumia namba nyingi wakati namba nyingine za zamani hazitumiki. Lakini hasara yake ni nini? Shida ya kwanza ni kwa wale wenzangu na mimi ambao tunafanya vitu kama sim banking. What happens when you do sim banking and then you need to do restaking? Au kitu kitokea hapo unafanyia sim banking line yako. Kwa mimi nimetumia line yangu, nimeunganisha sim banking, nimeacha kuitumia, bahati mbaya nimepata ajali, simu ikaibiwa, vitu vimetokea. Lakini line yangu ilikuwa na account yangu ya benki. Kwa what happens? Uzuri ni kwamba account ya benki ikishasoma line yako imerenew, zina disconnect moja kwa moja. Kwa hiyo mtu anaweza kukuibia hela zako benki au akapata access na bank account yako. Hapo tuko salama. Lakini sasa shida inakuja kwa wale wenzangu na mimi ambao tunafanya online businesses ambazo line zetu au sim number zetu au sim card number zetu tumeziunganisha na businesses, online businesses. Sasa hiki kibaya ni kwamba online businesses haziwezi kusense kwamba umerenew line, kwamba line imenunuliwa na mtu mwingine, kwa hiyo inakuwa insecure. Kwa kwenye online businesses hazigundui kwamba line yako imekuwa renewed au kuna mtu mwingine kashaanza kuimiliki. What happens is you miss it totally. Simu yako unaipoteza kabisa, line yako. Kwa mtu akiwa anajua kwamba ulikuwa unafanya hii line ni ya mtu fulani alikuwa anatumia kufanya business zake, na kosa la kwanza akajua email address yako, basi umekwisha. Anaweza aka access online businesses zako karibu zote. Huo ndio ubaya ambao unasema hizi process za sasa hivi za simu zetu za Tanzania au za East Africa zinafanya. For me au kwangu mimi that is problematic. Mtu unaweza ukapoteza hela, unaweza ukaibiwa hela. Najua watu wengi ambao wanafanya scams, wanafanya hivi vitu, wanaweza kujua jinsi ya kuiba hela, lakini mimi napenda ujue wewe Mtanzania ambao una nia nzuri na kulinda line yako, biashara zako, upate information kama hiyo bana.
12 seconds later.
Kwa hii ndio inachotokea kwenye line yako usipotumia muda mrefu. Kwa mimi na wewe tufanye nini? Kwa kama kuna shares, kuna point nyingine, naomba comment hapo chini. Lakini pia mimi nimepata solution moja. Kubaki hapa hapa hashtag simu yangu, nitapost video inayofuata mjue kuhusu vitu kama hivi. Lakini pia hii video, shida sio kwamba tushare information, sawa tutajua, lakini pia ni shout out kwa makampuni ya simu katika hizi nchi zetu kwamba watutafutie njia ya kufanya hivi vitu vizuri zaidi, ili mimi kama Mtanzania na line yangu isiweze kupotea au isiweze kuuzwa tena wakati nina biashara nayo na niweze kutumia tena. Hiyo ndio shida yangu, ndio maana nimetengeneza hii video. Najua inawezekana kuna solution ambazo zina involve kulipia certain services au kulipia huduma fulani ili line yako sasa iweze kufungiwa kwenye namba yako ya simu na usiweze kuachanishwa, biashara zako usiweze kupata hasara au usiweze kupata shida. Kwa naombeni mcomment hapo chini njia nyingine zinazoweza kutatua tatizo hili hapa. Share kwa kuwa watu wanaweza wakawa wanapoteza hela, wanapata shida, lakini hawajajua jinsi ya kutatua tatizo hili. Subscribe kama hujawahi kusubscribe. Naomba msichelewe.
Vincent Cash, taxi yangu mpaka video nyingine.